Huyu ninayemzungumzia hapa ni ndugu yangu, ni mtu namfahamu, ni mtu wa kijijini kwetu, na ni mtu ambaye ningeweza kuongea naye private, lakini naongea public kwa sababu ni aina ya ufahamu ambao watu wako nao wengi, hasa kwenye maeneo mfano haya Dar es Salaam. Wengi wanaofahamu ama wanaabudu Mungu ambaye kuna mambo atafanya, kuna mambo atafanikisha, kuna vitu vitakuwa kwa maajabu maajabu. Kwa hiyo ndio hiki unachokiona hapo kwamba siku 21 za mfungo wa kupokea nguvu ya kupata pesa. Sasa nilichomwambia mimi, nilimwambia hivi, Biblia haina matatizo ya ufahamu wala akili. Kwenye Biblia hakuna mahali utasoma mtu aliomba ili apate pesa, apate mali. Kwa nini? Kwa sababu pesa, mali ni ziada. Kibiblia kiko kitu ulikuwa ukifanya kwanza, pesa, mali si vitakuja kimiujiza. Kanuni, kanuni. Kwanza katika tuanze na andiko la Mathayo 6. Some ile andiko hili, kanuni. Sababu nilipomuuliza kwamba wewe ndugu, kuna nguvu ya kupata pesa zaidi ya kufanya kazi kwa bidii. Akasema unakuta mtu anafanya kazi kwa bidii lakini hela hapati. Kwa hiyo inakuwaje? Unaweza ukasema mbona watu wanaenda kwa waganga ili wapate hela. Kwa Mungu haiko hivyo. Kwa Mungu ili upate hela, fuata kanuni, piga kazi, tumia kidogo. Ama jambo nyingine nje na hilo, wewe mwenyewe njia zako hazijanyooka kwa Mungu. Sio uombewe nguvu ya kupata pesa. Anza kuishi maisha ya kuzinyoosha njia zako. Katika Mathayo Mtakatifu 6 mstari wa 33 maandiko yanasema, bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Hapa maandiko yanaagiza tafuta kwanza ufalme na haki yake, hayo yote mtazidishiwa. Fedha mtazidishiwa, wake mtazidishiwa, majumba, magari, mengine yoyote, kila kitu kipasacho uzima na utauwa ndani ya wokovu kinapatikana, ila kinapatikana kwa kanuni. Usikipapalikie wala usikiendee unavyotaka wewe. Kuna kanuni ya kukipata. Haya, nikitoka hapo nisome Kumbukumbu la Torati ambavyo Mungu alikuwa anaelezea kanuni ya kubarikiwa. Kumbukumbu la Torati 28:1. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza na kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo, mifugo, yani kila kitu kitabarikiwa. Lakini sio kwa sababu utaomba kubarikiwa. Utabarikiwa kwa sababu umeisikia sauti ya Bwana Mungu wako, umetunza kwa bidii kuyafanya maagizo yake. Maana yangu ni hii, hiki kinachokuwa kinaonekana maombi ya kupokea nguvu ya kupata pesa. Na kuhakikishia hakuna nguvu nyingine ya kupata pesa zaidi ya kufanya kazi kwa bidii. Vinginevyo labda ni uchawi. Hakuna nguvu nyingine. Hakuna, yani Biblia ikishasema maana yake ni hakuna. Kwa hiyo nikusomea hapo kwenye Mithali, hakuna nguvu nyingine yoyote ile Pokea nguvu ya kupata pesa. Njia ya kupata pesa kama unataka kwa nazo, piga kazi kwa bidii, piga kazi kwa nguvu zote, piga kazi kwa namna zote, tumia kichache, kingi unachokipata kitunze, lakini usikimbilie tu kwenye kupokea nguvu ya kupata pesa. Katika Mithali ya 22:29, je, wamonaje mtu mwenye bidii katika kazi zake? Huyo atasimama mbele za wafalme, hatasimama mbele ya watu wasio na cheo. Hii ndio Biblia inamuelezea mtu mwenye bidii atasimama mbele ya wafalme. Kwa nini? Kwa sababu bidii yake inaweza kumfanya akamiliki mali, akawa na ukwasi, akawa na kile. Ndio kanuni ya Biblia. Lakini nataka nikujulishe kwamba mali haipatikani kwa maombi. Hakuna aina fulani ya maombi ya kupata mali. Yesu hakuwahi kuombea watu mali, hakuwa mpumbavu, hakutokwa na akili, hakuwa na shida yoyote kusema. Alisema ombeni lolote. Sikia, ukiambiwa ombeni lolote haina maana kwamba ndio maana yake ombeni lolote. Kwanza moja, mara nyingi Mungu hufanya mahali ambapo akili za wanadamu zimefika mwisho kufanya. Mungu hufanya mahali ambapo akili za wanadamu zimefika mwisho kufanya. Maeneo ambayo akili yako itakiwa ifanye, ukitaka Mungu afanye, huo ni uvivu, ni uzembe, ni upumbavu, na hawezi akafanya. Kwa nini hawezi akafanya? Kwa sababu unakuwa umemgeuza Mungu kuwa kikaragosi ambacho ni kama unaweza ukakiagiza chochote, kitu ambacho kimsingi Mungu hayuko hivyo. Sasa aina hii ya maombi imepelekea watu wengi wajae makanisani, kwenye viwanja mbalimbali vya wahubiri, halikadhalika wajae kwenye makanisa wakiamini yatatengeneza wepesi wao kupata pesa, wakati ukweli ni kwamba hata ukienda kwa waganga ukasema sijui unataka utajiri, kuna kanuni wanakupa ile anayokuambia usilale kwenye kitanda, si usizini. Ni kitu wanakupa kwamba usitumie pesa zako hovyo, usiwe na matumizi mabaya ya mali. Sasa kwa nini naongea? Naongea kwa sababu kipande kubwa cha Wakristo sasa ni Wakristo walioharibiwa na utajiri, mali na vitu vingine vingi kama hivyo ambavyo Biblia haishughuliki navyo. Sasa naweza nikawa sijafafanua kwa undani, lakini nataka nikujulishe kwamba ni kweli kwamba inawezekana kuna nguvu inawasaidia watu kupata pesa, nguvu za kichawi. Mungu hana uganga kama huo. Mungu ukitaka kupata vitu, fuata kanuni yake. Mahali aliposema itii sauti ya Bwana, itii. Mahali aliposema fanya kazi, fanya kazi. Yaani fanya lile lililokutakiwa kufanya. Wajibika, usiwe mvivu, piga kazi, usiwe na matumizi ya hovyo. Hiyo ndo kanuni ya Biblia. Lakini huu mwingine ni utaila ambao wapagani wasio na akili za kawaida watasema kweli anaweza kawa Mungu anafanya, lakini wenye akili timamu wasema hamna, Mungu hafanyi hivyo, Mungu atembee hivyo, Mungu aishi hivyo, hana kanuni hizo, hajawahi kuwa nazo. Anyway, najua naweza nikawa siko na ufanisi mkubwa kivile, lakini kwa sehemu unaweza kuwa umeelewa jambo. Sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka gerezani, tengenezeni njia ya Bwana, ishara mapito yake. Sema tu Bwana Kristo yu karibu kuja. Hii ndio maana ile neno Maranatha.
Iwapi njia iliyo njema? Hii ndiyo njia iliyo njema, yaani usilopenda kutendewa usimtendee mwingine.